Morning. This is another new day that God has given unto us to worship Him and to honor His holy name. Being on a Wednesday morning, we need to glorify our Lord and pray unto Him and worship Him, adore Him, and glorify His holy name. And in Psalms chapter 25 and verse 1, it says, "To you, O Lord, I offer my prayer. In you, my God, I trust." Ya kwamba kwako tu pekee Mungu naikabidhi maombi yangu, kwa wewe Mungu pekee naamini. Wakati wowote ule tutakabidhi maombi yetu yote kwa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa neema. Mungu wetu ni wa upendo. Kwa hivyo tutakapomkabidhi maombi yetu yote, mahitaji yetu yote kwake Mungu, kwa kitu moja iko ni kwamba Mungu atatutendea makuu, atatujali, atatuhakikishia kila jambo imekuwa shwari na atatuendeleza kulingana na mapenzi yake. Na hakuna wakati ule wowote tutakapokosa. Tukimtumainia Mungu kila wakati, tukimtumainia Mungu kila siku, poleni, tukimtumainia Mungu kila siku, tukimtumainia Mungu kila wakati, tukimtumainia Mungu kila mahali, atatutendea mema na atatujali kwa neema yake. Manake yeye ni Mungu wa ajabu, anaye mambo mingi ya kutusaidia, anaye upendo, anaye kila jambo, na anajua ya kwamba Mungu wetu ni wa ajabu na atatutendea mema, manake yeye ni Mungu aliye na nguvu ya kila jambo. Mungu awabariki, awatendee mema, waonekanie, aenende kuwa nanyi kwa kila jambo na awaongoze kwa neema yake. Na najua ya kwamba Mungu atatutendea mema na ataenenda kuwa nasi kwa kila jambo, atatusaidia. Mbarikiweni, mkuwe na wakati mwema ulio na fanaka zake Mola, na wabariki nyote. Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, twashukuru jina lako. Asante kwa wema wako na nguvu zako Baba, tunapoenenda na hii safari Baba, enenda kuwa nasi, tubariki, tuongoze kwa neema yako kwa kila jambo, endelea kutuonyesha wema wako, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba hata kuamini. Amina, amina, amina. Shalom, shalom, shalom. Love you all.